Hello the anonymous viewer, welcome to the Anonymous Podcast. This is a new episode. Me by this sijui ni gani. Sijui ni episode gani, lakini either 44, 44 I think so. Ama 45, I'm not so sure. Nimechanganywa, hata nyinyi mnaona jo. So it's EduKE na leo niko na guest. Guest anaweza jiintroduce. Naweza ongea ni mtu wa soko jo.
Naitwa Frilian.
So Freelian anawatchingi podcast, so anajua venye tunaendanga.
Yeah.
Tunakuanga wabaya huku. So Freelian, wiki yako imekuwaje?
Imekuwa tu sawa. Yeah, can't complain.
Don't mind the noises.
Ni sawa.
Ni enemies of progress. Usijali, ni enemies of progress.
Mm. Imekuwa tu sawa.
Apart from kupewa nini?
Mm.
Ama hujapewa?
Sijapewa bado.
Akiwoye. Lakini sawa, ni sawa, itafikia mtu mwenye anafaa mpewe.
I hope ana watch. Yeah.
Okay, mi generally hata kama sijaulizwa, wiki yangu imekuwa smart. Imekuwa na productive week nini nini wasee. Na leo na feel ni kama nimekuwa gentle ama ni venye nimeona shori hapa. Nafaa nikuwe gangster ba. Nafaa nikuwe gangster.
Umechanganywa.
Nafaa nikuwe gangster sasa, nafaa nikuwe sasa napeana points.
Eh,
Kumbe nimeconfusiwa man.
wataelewa.
So ni nini wewe uangalia uki approach msee like a dude?
Yeah. Nikiapproach a dude.
That's if you can approach someone.
Obvious. Yeah, I can. First impression ina matter looks. I go for looks first. Yeah.
Kuangalia personality.
Ai. Sasa si looks kwanza alafu personality itakuja baadaye.
Kai. Kai. Sasa si watu wa personality tumefail.
Personality inakujanga after umejuana na mtu. Siwezi kuona hivi na nijue personality yako unless if I come to talk to you then ukuwe rude kwangu itakuwa tano.
If you come and talk to me, very nice.
Gosh.
Okay, so sorry. Sorry. Sorry kwa wase hawaja get your part. Yeah, may get.
Yeah.
So umesema looks first. Okay, looks ni broad.
Looks tall, dark, handsome, obviously.
Unaweza specify. Wow.
Yeah.
Tall.
Mm.
Sasa si wafupi. Kiboye.
Labda tukuwe tu mabeshte.
Tukue tu friends.
Yeah. I need someone nikitembea na yeye kwa public. Nitakuwa na feel poa. Ukimuintroduce kwa mabeshte, at least unaachana kitu ya kuongea.
Wako na public approval.
Exactly.
Kweli?
Sitaki so tukaende na mtu mfupi alafu nichekwe. Alafu
Okay, to some point ina make sense, lakini kuna mse fulani nilikuwa na have na conversation akasema hawakuchagua kuwa wafupi. Sasa watu wafupi watadate kina nani?
yeah. Okay, mi najua wakuchagua but it's a turn off. Like a guy as long as okay, as much as uko mcute aje ama good looking, ufupi inakuanga tu turn off. So maybe nikuwe nawe lakini chini ya maji.
Kasingekuwa napenda kuwa side. Ningesikia vibaya. Ai ai ai. Ati chini ya maji shit.
Yeah. Yeah. Okay, si kwa ubaya though. If kuna mtu mfupi ana watch, I'm really sorry for saying that.
Unaweza mDM tutakula pesa yako. Oh, pole. Unaweza endelea tu.
Mm. Si kwa ubaya though. Kila mtu akona tu type yake so yeah.
Kuna msee fulani, okay, this is just like story fulani nime encounter during the week.
Mm-hmm.
Kuna msee fulani nilikutana naye kwa mat na ajui kujiekea conversation zake, like ushaona wale wasee wenye mtu anapiga simu anaongea some deep shit lakini ana shout like anafanya nyi wote mkue as in tuko invested kwa hiyo story.
Mm. Uh-huh. Mm. Yeah. Yeah, yeah. Unaangalia ni yeah.
Sasa hadi ikifika point yenye anakata simu tuko like mbona unakata?
Bro.
Unaona? So okay, huyu msee alikuwa anaongelesha, tuseme aje?
Uh-huh.
Okay, I'm not so sure kwa sababu sikuwa na yeye hivyo kwa hiyo conversation, but I think alikuwa anaongelesha maybe best yake mwenye anajua mtu wake, una get?
Mm. Mm-hmm. Mm. Oh, yeah.
Na Okay, the whole conversation was about, but sasa ilikuwa okay, kitu ilikuwa inafanya mi na get ni kwa sababu alikuwa anaongea na Kijaka, so alikuwa amezimix hapo ndani, lakini bado tulikuwa tunaziget.
Oh.
Like alikuwa anasema in short, anafikiria venye wife wake ako mbali na yeye ana cheat, unaona?
No, yeah, distance.
So anatumia words kubwa kubwa, una get?
Ai, uh-huh.
So wewe una feel aje about like msee kukua? Okay, kuna conversations zingine hufai kuongea ukiwa ma place zingine. Una feel aje about msee kukua yap yap kwa mat, anaongelea vitu zenye ni deep?
That okay, me I think ukiona msee anaongelea kitu kaa hiyo, maybe ni stress inaweza mfanya. 'Cause to begin with, huyu ni wife wake anaongelea, it's not just any random person. Na ukiona anaongelea wife wake hivyo negatively, meaning her trust wife wake despite the distance, you see. So okay, it's not nice. Na pia the fact that hatuwezi enda kumkataza like zi usiku unafanya hivyo, huwezi. So it just depends with the person.
But ana overshare, ana overdo.
Maybe ni stress. Lakini labda anaongeanga tu hivyo. Kuna watu hawajui kuongea polepole kama mimi.
Manze alikuwa na shout hadi mimi nilikuwa like unachoma unachoma, but sasa unajua huwezi mwambia.
But I think yake inaweza kuwa stress. I feel so.
So anafaa afanywe aje? Juu of course huwezi, unajua tuseme kama saa mimi si nilikuwa nimesikia the story, lakini sasa siwezi mwambia like yo, mbona unaongea hivyo, juu atafeel ni kama sasa niko in his business.
Obvious, huwezi muapproach umshow.
But kunafaa kukuwe na point yenye inafika, okay, kuna conversations zingine zinakuanga tu za some sacred places.
Yeah.
Nika sasa tuseme mi nawe tuna date, right? Alafu umenibo. Hakuna venye like tuseme umenifika, alafu sasa nakupigia simu, naanza kupigia kelele, na tuseme mi niko tao hapo katikati, niko tu mashughuli zangu, pia uko mashughuli zako, naanza kupigia kelele, it makes sense. Like kuna conversations zingine sijui unafeel aje, ama unaweza pigia mtu kelele ikiwa shughuli zake?
Okay, ina depend. Ina depend na msee. Unajua we are different. Kuna mwenye atangoja ni come home nikwambie, "By the way, babe, hukufanya poa." You see? But ini
Hizi makamu ziko mingi kwa hii podcast.
okay. Ina depend na basic knowledge ya mtu. Hizi vitu si za kufundishwa obviously.
Yeah, sure.
Yeah. So nikiona umenishautia kwa simu, it's either nimekubore kabisa, na of which kuna possibility ya ukinishautia pia I'll shout back maybe. You see? But if one of us ako understanding, ama sijui niseme aje, like kama mmoja wetu anaelewa, nitakwambia like wacha nikam tuingie home, ama kaa tuko place town sisi wote, nitakwambia let's meet somewhere we talk about it.
Yeah.
You see? So this hii kitu ni about knowledge ya msee, na I think venye msee amereiziwa pia huwa exactly.
Na venye msee amezoea kubehave.
Na obvious tumezoea kubehave depending na venye tumereiziwa. So ina depend tu na background ya msee na venye tu mtu wako.
Kai,
It's not something that you can control.
inamaanisha saa mi venye sikuangi serious inamaanisha nimereiziwa kwa
It's okay, either background yako ama vitu zenye umeencounter kwa life. Juu pia hii life ukitake that serious utadedi na stress and other things.
manze. Bedhe mchekecheke manze.
It's healthy.
Ukiona umeshare vitu na Edu na unaona tu Edu ako Edu anatuma ma laughing emoji, si kupenda kwangu.
Lakini ukuangi serious. You are never serious.
Si kupenda. Okay, si kupenda kwangu ni venye saa mbona tukue sad si wote. Si heri mse mmoja abambike at least achia mood ya mse mwingine. Juu saa tukiwa tumebonda si wote, unaona inakuwa fucked up. Juu saa wewe umebonda, mi nimebonda, na tunaongelea tena kitu serious. So unaona inamaanisha tunaweza kuwa depressed. Seri tuchekecheke tukue sawa. Unaona? Okay, but haimaanishi hamfai kushare na mimi like hizo conversation.
Eh.
Nitakufanya tu ucheke at least to boost siku yako. So tukiendelea quick fast, nilikuwa nataka kuuliza swali fast.
Wa, swali personal.
Nataka kuuliza swali lakini sasa venye umeniangalia niko like kwani hutaki kuwekwa on the spot?
Unaweza niuliza swali nikose jibu. Anyways, it's okay.
Okay, sa acha nikuulize basi, Ni nini like as a person umekuwa, tuseme aje, iko in your mind yenye ushaitamani kufanya ama unasemanga ukifika some certain point utado, like tuseme aje, okay, inaweza kuwa nasty na inaweza kuwa on the business aspect.
Let's
Sasa tumeweka swali wide. So unaona nimecheza kama mimi. Wase, acha tungoje jibu. Like kitu gani yenye una feel hii stuff ningekuwa na like resources ama the ability to do it ningefanya, inaweza kuwa impactful, inaweza kuwa sex on the beach, inaweza kuwa nini nini.
Eh, ningekuwa na resources.
Of course kila mtu uko na fantasy kwa kichwa wake, kila mtu ako na bucket list.
Bucket list yangu ni
Tuambie tu moja yenye itatubamba, hiyo yenye unafikiria, hiyo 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 yenye umefikiria saa hii ni hiyo, tuambie.
Okay, yangu haitaki like resources ama do or anything.
Aha.
Na si on the business side obviously. Okay, yangu main naweza sema kupata msee, not just anyone but like someone you're in love with.
Aha.
Alafu mtu anakuelewa, msee mwenye tunaelewana, nitakuwa able kama ni kutravel, tuna travel with, tuna have fun.
Wow.
Like hiyo story ya kutembea
Mchukue pen, mchukue pen.
tao kama umeshikana mkono. I really want to do that.
Ai. Ai.
Yeah, like it's but then naonanga ina feel nice. Unaonanga wale mademu wanatembea tao ama kwa restaurant ama tuseme either clubbing, mtu anakaa na ame hold msee wake It feels nice.
Am ni sexy lakini saa hiyo ni restaurant. Unaona? Sasa tao manze, si tuko na haraka. Kwanza mi insist. Tao tuko na haraka, imagine.
Lakini nyinyi wenye mko single ndo mnakuanga tu.
Na si hata hatuna watu hiyo time. Unaona? So niko na haraka niende home. Nyi bado mnanipatia memories hapa. Mmeshikana mkono na mtu wako na mnatembea pole pole, si poa.
Wacha watu wakuwe happy. Time yako itafika pia utakuwa happy.
Okay, si mbaya kukuwa happy, but mbona saa mshikane kwa street? Surely. Surely, fellow Kenyans. As in, inafanya pia sisi tuna feel. Okay, si ati tunaonea wivu. Mnakaa poa.
But
Mnakaa poa, but hiyo ni njia. Wacheni si tupite kwanza ndio nyinyi mshikane. So umesema kupata mtu.
yeah. Like sim to temporary. Unajua generation to be kupata msee it's very hard. Yeah. Mse pama, yeah, generation yetu iko fucked up.
Generation yetu. Mi niko sawa.
We labda basi uko kwa generation hiyo obviously.
Manze.
Lakini si hii. Yeah, juu by the way yetu iko fucked up.
Wase hawataki love.
Wase hawataki love, tushazoea kucheza, kuchezana, one night stand, friends with benefits. So, okay, si hawataki love, but I think watu wanaogopanga commitments. Hiyo ndio inakuanga kitu yenye watu wanaogopa, especially sisi. So, yeah.
Okay, kuna some stuff about commitment manze. Si hata commitment. Na feel wase wako na ile fear ya wanaona wase relationship zao hazi end mahali. Like hazifiki mahali.
Yeah.
Wanapata tu wanaona wase, wanaona ni goals after one year anniversary, alafu after 3 months after your anniversary wanaona mse amejitoa. Unaona? So unaona inakuwa like kitu yenye ni recurring hadi mse ako like ala, pia mimi nadhani pia mimi itanifanyikia. Unaget?
I get it, but shida yetu mostly inakuanga tunaangalianga zile vitu mbaya. The other day I was talking to my sister something about home. So nilikuwa like ile siku unapika food mzuri wasee wa compliment, but ile siku moja umemess kitu, hiyo ndo siku yenye kila mtu anaona umefanya vibaya. You see, wase huona the bad side, like in general kila mtu anaonanga the bad side, watu waonangi the good side yenye mse amefanya or anything.
Wase huona tu the bad side.
You see? So sisi tunashanga tu tumeona by then nani na nani wamekuwa pamoja for na wameachana, but kuna ule mmoja 1% hamuoni by then wako pamoja na wamelast. Furthermore, relationship is not like a smooth road, kuna ups and downs. It's just for you to pick someone mwenye ako willing to go with you the same road na mse ako persevering, because vitu inaweza kufika time vitu zikuwe poa na Inaweza fika time vitu zikuwe mbaya.
Kweli.
So you need to have someone mwenye atakuelewa time uko na do na time yenye una.
Manze, itabidi mmeandika.
'Cause kuna ule mtu mwenye utakuwa na yeye, time we have money you are okay, I'm happy, but time unakosa, me I will turn nini around. Ama naweza kuwa nimepata kuna msee mmoja amenisumbuanga.
Upige shughuli yako kwingine.
Exactly. So I think you just need to find your person na ujue msee ako aje kwanza before you try it with them.
Maybe this one compliment unakaa vizuri. Damn. Damn.
Asante.
Sasa mnaona naongea kiasi, eh. Vitu zimenimix huku. Nasikia tu maching ching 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 ching. Itabidi nimereview hivi ndani what.
Wow.
So swali ya okay. This is a crazy question, but nimeuliza msee kwa street ile time fulani tulikuwa kwa street. Unaweza date mtu mwenye akona two sexual organs? Mtu akona kuchi na akona dick.
Wow, I can't.
So utajuaje? Na madem mnasemanga mnataka 90 day rule. So hebu imagine you're pushing with someone for 90 days. You have not seen inside the pants.
Okay, me I feel in the 90 day rule kuna ile time tunajuana. And if that's the case with the person, utaniambia, by the way, me I'm not okay, me I'm like this and this. You see, uniambie nijue. Hapo ndio nitadecide can't I stick or not. Other than ni niweke hiyo 90 day rule iendelee, then ifike time, sorry, then ifike time nikikuja kufind out nikutoke, it won't be okay.
Yeah. Yeah, but mi sasa naanzaje kuambia mse, manze, mi napenda
Utamwambia tu aki,
lakini kifungua trouser hivi,
you just have to be honest with them. I think they will understand.
Lakini kuna wase, okay, kuna wase hawako ile, hawako vocal. Okay, sijui kama that type of people wako Kenya ama wako na maybe hawaja come out juu mi sijaona any from Kenya. But hizi ni vitu ziko.
Okay. Wako yo? Sijaiona but nimesikia.
Oh.
Yeah.
Kenya.
Yeah.
Hey.
But I think most of them wana undergoing surgery. Unatolewa moja or something. Me, I don't know what really happens. Unabaki na moja yenye ina function more kuliko juu zote obviously hazi function the same. Kuna moja iko more kuliko ingine.
Yeah.
So yeah.
So nataka hii episode ikuwe short. So tuki end unaweza uliza swali yote yenye mafeminist wamekutuma nayo. Mafeminist wamekutuma nayo.
Okay.
Ndo tujue kama that's if you have any question.
Okay. This one question. Okay, mi sijui, but it's about you guys mostly. I'm asking on behalf of me and 99 others. So you'll find a guy uko na dem. She's very beautiful figure and everything nini, but you have
Hey, your bat.
okay, sijui niseme side chick ama niseme sneaky link ama unamcheza, like what ni nini nakwanga tu mbaya na nyinyi in short, like what's wrong?
Si tunakuanga tu sawa.
Ni nini naweza fanya ucheze dem yako in short?
Mi naweza fanya nicheze dem yangu. Mi siwezi cheza dem yangu.
See, don't say that because okay, I don't know
Okay, but it also depends. It depends on the relationship status na communication ya wase.
with
Unajua at times watu wanaonanga ni kama wako kwa hii box ya relationship, but kuna msee mmoja again, like kuna msee mmoja hayuko hapo, unaget, na communicate.
sasa. Okay, sasa kulikuwa na need gani sisi kuingia kwa relationship if unaona one of us is not?
Sasa ndo hiyo, like sasa hiyo inakuja kwa huyo mtu mwenye alikufanya uulize hiyo swali. Huyo msee ndo anafaa tuambie yani nini hakuwa anaona, unaget juu. Okay, lakini at times ni life. Ni life.
Mi nataka tu mwenye anaweza kuwa na jibu ache hapo kwa comments at least.
Sitaki, okay, like mse akomenta tuambie mbona mse acheat.
Yeah.
But mi na feel kama communication I hit the spot, Ama kama pia msee hakui satisfied, like kuna ile sekta ingine.
But if you are not being satisfied, soon show.
Sasa wase wengine hawezi show watu wao.
Yeah, maybe sasa useme hapo ndo penye communication ukuja, of which it's a very great, tunasemanga value ama ni virtues in relationship.
Ndo. Like wase wanafaa communicate, ni important. Hata mimi kuna time communication yangu ilikuwa down nikiwa primary school.
Hapo ilikuwa primary.
Lakini siku hizi niko rada, nimechangamka, najua hapa unafaa ufanye hivi, unafaa ufanye hivi, eh. Alafu tukiend nataka kusema manze mwache kuongelesha tu mademu wa watu bana. Wewe kaa na manzi yako bana. Kama una mtu kaa kama sisi, usijaribu kusumbua sumbua watu wakiwa wanashikana shikana mikono. Lakini hiyo kitu si poa.
Town.
Mimi hainifurahishi. Hainifurahishi, lakini anyway it's okay. Nimeambiwa niache wivu, niache watu wasikie poa.
Yeah, wacha watu wasikie vizuri.
So thank you for watching this episode. Kama umefika hapa, like the video. Subscription unaweza tupatia kama bonus, but just like the video. And I've been Edu KE and she's been Filian. And see you guys on the next one. Peace.
Anonymous. Anonymous.